Naam, bwana, inaonyesha kwamba HARMONIZE ameshaanza kugundua kwamba ni wazi DIAMOND Platnumz ndiye ambaye anataka kumsaini msanii wake IBRAH. Maana tokea IBRAH atangaze kujitoa katika record label hiyo, DIAMOND ameanza kuonyesha kama vile yuko na ukaribu na IBRAH Mixer kutumia wimbo wake, na IBRAH naye pia amemfollow DIAMOND. Kwa hiyo kumekuwepo na hizo tetesi, na at the end of the day ni kwamba HARMONIZE naye pia ameanza kusanuka kugundua hilo kwamba kuna probability kubwa sana ya huyu DIAMOND kumsaini IBRAH katika record label yake ya WCB. So kutokana na hilo basi ni kwamba HARMONIZE ameanza kumcharukia DIAMOND kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba HARMONIZE ameweka posti ile ya safari ya Nigeria katika harusi ya Jux, ambapo DIAMOND alionekana akiwa yuko pale na magari yake kwa ajili ya kupanda private jet kwenda Nigeria, ambapo katika hii posti HARMONIZE bwana ametoboa siri nyingi tu za DIAMOND kwamba DIAMOND bwana hakulipa pesa nyingi kama the way ambavyo watu wengine walivyokuwa wamelipa. Mpaka Zuchu kumbe alilipia hii private jet lakini hakwenda. Lakini pia vile vile ametoboa siri kwamba wakina Ommy Dimpoz na wengine wengine hawajalipia hata 50, akiwemo pia meneja wa DIAMOND. Sasa basi amesema kwamba huyu DIAMOND ni mtu mwenye vituko, lakini pia hakuishia hapo, akasema kwamba basi kama anamtaka IBRAH basi na yeye pia amlipe hiyo bilioni kama the way ambavyo yeye HARMONIZE alivyolipaga milioni 600 kwa ajili ya kuondoka katika record label yake. Kwa sasa huu ugomvi ni kama vile umegeuka kwenda kwa HARMONIZE na DIAMOND tena kwa mara nyingine, ambapo hapa katika ukurasa wa HARMONIZE ameandika kwamba amemtagi baadhi ya watu ambao wanafahamu hiyo siri kiundani, akiwemo Dar City Basket pamoja na Mzenji. Amesema kwamba bwana Mzenji amelipia, Mzenji paid this private jet 95K, yani dola 95,000 na hata hajataka shobo za kwenda Nigeria. Dar City, Ommy Dimpoz wamelipia dola sifuri. Salamu, Ommy Dimpoz amelipia dola sifuri. Salamu amelipia dola sifuri, yani hawajatoa hata 50. DIAMOND amelipia dola 10,000 ambayo ni kama milioni 23. Alafu Jux, marafiki wa Jux wamelipia dola 20,000 ambayo ni kama milioni 46 hivi. Alafu aliyeposti sasa ni, alafu huyu jamaa yeye ameposti kama vile amekodi yeye. Huyu jamaa kweli ana vituko, this guy is funny. Mnilipe basi kama ulivyolipwa. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo HARMONIZE alivyoandika. Na kuna wadau hapa wamekuja kulizungumzia hilo swala kwamba bwana mambo yamekuwa raha kweli kweli. Ni kwamba HARMONIZE sasa ameanza kuchambana na ameanza kumchamba DIAMOND kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Unahisi kwamba kweli DIAMOND anataka kumchukua IBRAH kama the way ambavyo HARMONIZE alivyoanza kuhisi au la? Subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.